Na katika kisa kinachozidi kuwashangaza wengi katika mji wa Osen katika kaunti ya Baringo, mzee mwenye umri wa miaka 96 alifariki siku alipokuwa ametabiri angefariki miaka miwili iliyopita. Leila Mohamed na taarifa hiyo.
Miaka miwili iliyopita mzee huyo kwa jina Wilson Cherogoni alibatizwa hapa katika kanisa la AIC Osen, kaunti ya Baringo.
Jehova Tamirmiriet ne Tilil. Amen.
Alishurutisha kubatizwa kwa lita 5,000 za maji ya vuguvugu akisema kuwa amepata ufunuo kuwa atafariki baada ya miaka miwili. Na sasa kama alivyotabiri, miaka miwili baadaye katika kumbukumbu ya siku aliyobatizwa akaaga dunia.
Alikuwa akisema kweli, mi najua nimeokoka, nimeenda kanisa, lakini bila ubatizo sitakuwa complete.
For sure ubatizo wake ilikuwa na changamoto nyingi sana, kwa sababu umri ya mzee ilikuwa, mzee alikuwa amekuwa very much aging, lakini hiyo haikuwa ni challenge kwetu. Yetu ni kuona kwamba tuweze kumtimizia mzee vile aliweza kuuliza.
Tulipofika nyumbani kwake, familia haikuwa katika majonzi na walitueleza kuwa mwenda zake alikuwa tayari amewaandaa kwa kuondoka kwake. Mazishi yake yamepangiwa tarehe 20 mwezi huu.